Mtazamaji, tunaanza na taarifa ambapo je, ni uhuni ulioje mvulana wa umri wa miaka 5 kutolewa viungo vyake vya siri. Kisa hiki kilifanyika katika eneo la Wundanyi, kaunti ya Taita Taveta, anakoishi mvulana huyo pamoja na nyanya yake na mjomba.
Hii ni baada tu ya mvulana huyo kutoka shuleni ambapo alimpata mjombake nyumbani alikotekeleza ukatili huo kisha kumwacha mwathiriwa akiwa katika uchungu mwingi. Iliwalazimu majirani kufika nyumbani humo kumwokoa mvulana huyo waliposikia kilio chake.
Frank Macharia anatupa kina cha habari hii ya kusikitisha.
Ni kilio cha uchungu anachohisi mvulana huyu wa umri wa miaka 5 baada ya mjomba wake kumnyofua sehemu zake za siri. Na kama wasemavyo, kila soko lina wazimu wa aina yake, mara hii ikionekana kupitia tendo alilolifanya yule anayefaa kumlinda mvulana huyu wakati tu alipotoka shuleni asijue kilichokuwa kikimsubiri nyumbani. Wakati wa tukio hilo, nyanyake mvulana huyu Bi Priscilla Watika hakuwepo nyumbani kama ilivyo ada yake, na kinachotia hofu zaidi ni kuwa baada ya muhusika kutekeleza unyama huo alitoweka na kumwacha mtoto huyo akililia usaidizi. Na muda tu majirani walipoitika kilio cha mvulana huyo, mhusika alikuwa ameshatoweka, lakini akapatikana baadaye na kukabidhiwa polisi, huku akisubiri kufikishwa mahakamani ili kujibu mashtaka yanayomkabili. Kwingineko katika kaunti ya Migori, mwenyekiti wa tume ya huduma kwa walimu Bi Nancy Macharia ametoa hakikisho kwa walimu kuhusiana na ukosefu wa usalama unaopelekea wao kudhulumiwa.
The plans of the commission is that as much as possible the non-locals should be in schools that are safer, not very far flung, and so that locals who are used to the terrain and language and so on, and it's not only in Northeastern, even in areas like Kiambu, there are areas that you find taking a non-local, it would be hardship. And so our directive to the directors is that for the non-locals, they be in safer schools.
Alisema hayo wakati akihudhuria mazishi ya mwalimu aliyeuawa na watu wasiojulikana katika kaunti hiyo.
Remember that Eli started working with us in January. Hata amekula mshahara wa miezi ngapi? Miezi 3 tu, si ndio? Na sasa hata ona hii marupurupu ya CBA. Lakini tunasema in his memory, can we teachers who have been left behind serve the Kenyan child so that we don't lose people like him for nothing?
Sasa ametoa himizo kwa serikali na idara ya ulinzi kuhakikisha kwamba shule ni salama na ni nzuri kwa walimu na wanafunzi katika taifa nzima. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.